Habari mtazamaji wa Benzi TV, karibu katika kuhabarisha habari ambazo zinahusu maambukizi ya virusi vya korona duniani COVID-19, ugonjwa ambao unaitesa dunia kwa sasa. Jina langu ni Wilson Mbwambo. Tuanzie nyumbani kabisa Tanzania, ambapo leo tarehe 31 mwezi wa 4 2020, waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu ametangaza kifo cha mgonjwa wa kwanza aliyekufa na maambukizi ya virusi vya korona COVID-19. Mgonjwa huyo mwanaume mwenye umri wa miaka 49 amefariki alfajiri ya leo katika kituo cha afya cha Mloganzila, na ripoti zake zinaeleza ya kuwa alikuwa na historia ya magonjwa mengine nyemelezi. Nchini Kenya, waziri wa afya amewaagiza waajiri wote kuwaruhusu wafanyakazi wao kurudi nyumbani saa 10 alasiri ili kuwahi majumbani mwao. Huu ukiwa ni utekelezaji wa agizo la watu kurudi nyumbani mapema na kutotembea usiku ili kujikinga na korona. Na nchini Uganda, Rais Museveni amepiga marufuku usafiri binafsi baada ya watu kutumia kama usafiri wa umma. Hakuishia hapo, Rais Museveni pia alisema amezuia baa na disco, lakini amesahau eneo nyeti ambalo linaitwa lodge. Watu wanaaga wake zao kuwa wanakwenda karantini, kumbe wanakwenda kujificha vichochoroni. Hivyo kuanzia Aprili 1 loji zote zifungwe na ni amri sio ombi. Huko nchini Marekani zaidi ya watu 3,000 wamefariki, lakini 1,200 wakiwa wamefia New York. Idadi ya wagonjwa wa korona Marekani pekee ni zaidi ya 160,000, huku vifo vya korona dunia nzima vikizidi 37,000 na wagonjwa 784,000. Endelea kufuatilia Benzi TV kwa ajili ya kuhabarisha habari ambazo zinahusu maambukizi ya virusi vya korona duniani. Like, comment na kushare. Kama ni mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe.